Nimekuja kukuambia pana mwanaume ashindwake, pana mwanaume hashindwake, ni Yesu Kristo.
Ndaje kukubwira, hariho umuhungu atananirwa, hariho umugabo atananirwa, ni Yesu Kristo.
Na ameniambia leo na uponyaji.
Yazanye ubuntu bwo gukiza.
Nani yuko hapa tena? Haleluya, haleluya.
Izina rya Yesu.
Watu wadogo tu wanaelewa. Pokea hizi pesa kwa jina la Yesu. Haleluya. Neno Mungu ametia ndani ya moyo wangu
Ijambo Imana yashize mu mutima wanje ntabwo ari iry'abantu, ni iry'umuntu.
haiko ya watu, ni ya mtu. Naelewa?
Murabitahura?
Haiko ya watu mama, ni yako wewe.
Ntabwo ari iry'abantu mama, ni iry'iwawe wewe.
Amen, amen.
Amen.
Nani iko tayari kuipokea?
Ninde yiteguye kuryakira?
Nani iko tayari kuipokea?
Ninde yiteguye kuryakira?
Haleluya.
Kitabu cha Zaburi.
Igitabo cya Zaburi,
Fungua Biblia yako, hii ni unabii.
ugurura igitabo cyawe, ubu ni ubuhanuzi.
Kitabu cha Zaburi.
Igitabo cya Zaburi,
Yo.
Haleluya.
Zaburi ya 115. Sakens.
Zaburi y'ijana
Sakens.
sakenzi, Zaburi y'115,
Yes. Mstari wake wa 12 hadi 15.
ku murongo waho wa 20 duze kenze, ku murongo waho wa 12 gushika kuri 15.
12:15.
Dusome mu izina rya Kristo Yesu.
Twese tuvugie amina. Twese tuvugie amina. Aha.
Haleluya. Dusome mu izina rya Kristo Yesu.
Amen.
Uhoraho aratwibutse.
Mbona useme amina?
Ko mbona utavuga amena?
Uhoraho Arama mugenzi wawe.
Aratwibutse. Raba mugenzi wawe,
Angalia ndugu yako. Uhoraho
aratwibutse,
kuragoka aratwibutse, Uhoraho aranyi.
aranyibutse. Amena.
Haleluya.
Amen.
Uhoraho.
Aranyibutse.
Aha.
Uhoraho aratwibutse.
Ah.
Azoduha umugisha.
Yes.
Azoha umugisha ab'inzu ya Repentance.
Ndio.
Azoha umugisha ab'inzu ya Apotre.
Haleluya.
Uhoraho abakwize ubuhire, abagwizanye n'abana banyu. Muhawe umugisha n'Uhoraho yaremye ijuru n'isi. Amen.
Pokea baraka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Ujumbe Mungu amenipatia
Ubuhanuzi Imana yampaye cyangwa ubutumwa Imana yampaye
na neno ambalo tunatafuta zungumzia
n'ijambo tugomba tuvuge
ni kukumbukwa na Mungu.
ni kwibukwa n'Imana. Amen.
Kuna watu wapo walisahauliwa,
Hariho abantu bari ngaha bibagiwe, uyu munsi Imana iraje kutwibuka.
siku ya leo Mungu anakia wakumbuka. Mbona unisikie?
Ko mbona utanyumva?
Kuna watu hapa wazazi waliwasahau, wandugu waliwatupa, na Mungu amenituma nije nikwambie siku ya leo ni siku ya kukumbukwa na Mungu.
Hariho abantu ngaha ababyeyi babibagiwe, abo bavukana babataye, ariko Imana yantumye ngo nze ndakubwire kuri uno munsi ni umunsi wo kwibuka. Haleluya.
Haiko na mie, hapana na jirani yako.
Ntabwo ari jewe, hapana n'uwo mwicaranye, ni umunsi wo kwibukwa n'Imana.
Ni siku ya kukumbukwa na Mungu. Haleluya!
Amen.
Kila siku ina neema yake.
Iminsi yose bifise ubuntu bwayo.
Amen, amen.
Amen.
Jana ilikuwa siku gani?
Ejo hari umunsi wa ryari?
Siku ya tano.
Hari kuwa gatanu.
Si vile? Leo ni siku gani?
Uyu munsi ni kuwa kangahe?
Ni siku ya sita.
Ni kuwa gatandatu.
Vile gisi siku zinapishana, na njo gisi neema zinapishana, na njo gisi baraka zinapishana, na njo gisi furaha inapishana.
Uko nyene iminsi itandukanye, ni nako n'ubuntu butandukanye, ni nako n'imigisha itandukanye, ni nako n'iminezero itandukanye.
Kama jana ulilia, leo ni siku ya kucheka.
Nimba ejo wararize, uyu munsi ni umunsi wo gutwenga.
Kama jana uligonjwa, leo ni siku ya uponyaji.
Nimba ejo waragwaye, uyu ni umunsi wo gukira.
Kama jana ulikuwa mpangai, leo ni siku yako ya kupokea na wewe baraka kwa Mungu.
Nimba ejo wari upanze, uyu munsi ni umunsi wo kwakira umugisha uva ku Mana.
Amena yako yanibariki, pandisha amina.
Amena yawe ntirampezagira, duza amena.
Hatuna Mungu bali hapa.
Nta mana suri,
Hatuna Mungu bali hapa.
nta mana dufise itari hano.
Mungu.
Yaba yari hano.
Tuna Mungu wa kweli hapa.
Dufise Imana y'ukuri hano.
Tuna Mungu anayeponya hapa.
Dufise Imana ikiza hano.
Amen, amen.
Amen.
Na Mungu anapokumbuka mtu,
Kandi iyo Imana yibutse umuntu,
hata watu wanafanya nini,
nubwo abantu Oya, oya.
Mungu akisema mimi nakukumbuka, anaingiaga mshida yako, anaibeba, anakuachia solution.
Imana ivuze ngo jewe ndakwibutse, yinjira mu kibazo cyawe ikagitwara, hanyuma ikakuzanira inyishu. Haleluya.
Nani iko napokea hapa? Sema amina.
Ninde ariko arakira hano avuge amen?
Huko watu wanajua historia yako
Hariho abantu bazi inkuru zawe yuko wowe udafise akazi.
kama wewe hauna kazi. Huko watu wanaelewa historia yako kama wewe uzalake.
Hari abantu bazi ubuzima bwawe yuko wowe utabyara.
Huko watu wanaelewa historia yako kama wewe hauna bwana.
Hari abantu bazi inkuru zawe yuko wowe nta mugabo ufite,
Kuko habari yenye hawajue,
ariko hariho amakuru batazi,
siri yenye Mungu ameficha juu ya maisha yako ya kesho, hakuna mwanaijua, ni siri ya Mungu tu.
ibanga Imana yanyegeje kubw'ubuzima bwawe bw'ejo nta muntu n'umwe abuzi, ibanga ry'Imana gusa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kuna mtu anaweza kukuita ndani ya simu,
Hariho umuntu ashobora kuguhamagara kuri telefone, jewe ndakwibutse, ego,
anakuambia hivi, si vile? Anakuambia habari na naacha maisha yako yanabakia vile.
akakubwira inkuru, ubuzima bwawe n'ubundi bukaguma bumeze uko nyene.
Ni Mungu akisema anakukumbuka.
Ariko iyo Imana ivuze ngo ndakwibutse, oh,
My God. Mungu akisema mimi nakumbuka fulani, sema jina yako.
Imana iyo ivuze ngo jewe ndibutse runaka, vuga izina ryawe.
Fuga izina ryawe. Mungu akisema mimi nakumbuka,
Iyo Imana ivuze ngo ndibutse Merveille,
hata wafanye aye, ni Mungu amekukumbuka.
nubwo wokora iki, ni Imana yonyine yakwibutse. Haleluya.
Ni Mungu amekukumbuka.
Ni Imana yakwibutse.
Tena Mungu sio mwanadamu.
Kandi Imana ntabwo ari umwana w'umuntu. Oya.
Watu wote waliokumbukwa na Mungu katika Biblia
Abantu bose bibutswe n'Imana muri Bibiliya
ni watu waliokuwa maisha yao ilikuwa maisha mabaya,
ni abantu bari bafise ubuzima bwabo bwari ariko Imana irabuhindura.
lakini Mungu akaibadilisha. Na mimi niko naongea na mtu mmoja hapa.
Nanjye ndiko ndavugana n'umuntu umwe ngaha.
Watu walikuwa mu maisha yako,
Abantu bavuye mu buzima bwawe, abantu bari mu buzima bwawe
walikuwa mu maisha yako, wakakimbia sababu ya maisha mabaya.
baraguhunga kubera umaze kugira ubuzima bubi.
Wengine walikuwa mu maisha yako wakakuacha sababu ya magonjwa.
Abandi bari mu buzima bwawe barakureka kubera uburwayi.
Acha nikutangazie siku ya leo, kuna historia nyipya yenye waliokuacha hawajue.
Reka ndagutangarize kuri uno munsi, hariho inkuru nshasha abakuretse batazi.
Kuna historia nyipya yenye hata mie sijue, mwanaijua ni Mungu wa mbinguni tu mama.
Hariho iyindi nkuru nshasha na jewe ubwanjye ntazi, uwizi ni Imana yo mu ijuru gusa.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema mahali tunasoma ni habari za mtu mmoja alikuwa mfalme wa Israeli, anaitwa Daudi.
Rero Bibiliya iravuga aho twasomye ni amakuru y'umuntu umwe yari umwami wa Isirayeli yitwa Dawidi.
Huyu Daudi anaongea hizi habari za kukumbukwa na Mungu
Uyu Dawidi avuga aya makuru yo kwibukwa n'Imana
kupitia vitu alivyoviona.
biciye mu bintu we ubwiwe yabonye.
Ukisikia mtu yuko anasema amekumbukwa na Mungu, hapana sema uongo.
Niwumva umuntu ariko aravuga ko yibutswe n'Imana, reka kuvuga ngo ni ububeshi.
Mungu angali anakumbuka watu mama.
Imana iracibuka abantu mama, Imana iracyakiza abantu, Imana iracyahezagira abantu, Imana iracyavuga.
Mungu angali anaponya watu. Mungu angali anabariki watu. Mungu angali anaongea. Nani hapa sema amina?
Ninde ari hano avuge amena?
Mungu hajawahi badilika.
Imana ntabwo irigera ihinduka.
Na huyu Daudi, familia ilikuwa imemtupa, wandugu walikuwa wameshamtupa, hata mzazi wake alikuwa alishamsahau munombe ya watoto.
Kandi uyu Dawidi umuryango wari waramutaye, abo bavukana nabo ubwabo bari baramutaye, n'umubyeyi wiwe nawe yari yaramwibagiwe mu bana, mu giharuro c'abana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Ulishaka kuwa mkazie,
Warigeze kuba uri muri karitsiye
banakuwa nauliza jina yako,
bakaza babaza izina ryawe,
me haujulikane ni mkartie, haujulikane mkartie, mfamilia haujulikane.
ntabwo uzwi muri karitsiye, mu muryango ntuzwi.
Bakipanga lenyo hawawezi kukualika.
Bateguye inama ntabwo wewe bagutumira, kandi iyo babajije barakubwira ngo twarakwibagiwe.
Na sona wauliza, banakuambia tulisahau. Hawasahabu wake mtu mwenye iko na kitu,
Ntabwo bibagirwa umuntu afise ikintu,
wanasahabu mtu mwenye hana kitu.
bibagirwa umuntu adafise ikintu.
Sasa Mungu anisikie akupatie kitu kia maana kitafanya watu wakukumbuke.
Rero Imana inyumve guhereza ikintu cy'umumaro bizotuma abantu bakwibuka. Haleluya.
Pokea kwa jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu, akira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Ukiwa na kitu kia maana, Mungu anakuletea watu ya maana.
Iyo ufise ikintu cy'umumaro, Imana nayo ikuzanira abantu b'umumaro.
Ndio wanaelewa.
Ko mbona bakeya harimo mu butahura.
Ukiwa na vitu ya valeur,
Iyo ufise ibintu bifise agaciro, Imana iguha abantu nabo bafise agaciro.
Mungu anakupatiaka watu ya valeur. Ukiwa fasi ya valeur, Mungu anakukutanishaka na watu ya valeur.
Iyo uri ahantu h'agaciro, Imana iguhuza n'abantu b'agaciro.
Hakuna siku utaonaka mtu mwenye kuruzisha nyama
Nta munsi uzigera ubona umuntu ariko aradandaza inyama
biko na discuter na mtu walengalenga.
hama bagume bakominikana n'umuntu wirengarenga.
Ni vibaho.
Ntabwo bishoboka.
Mweko nozisha nyama anadili na wanyama.
Uwudandaza inyama avugana n'abantu b'inyama, uwudandaza imboga
Mweko nozisha légumes anaongea na walégumes.
nawe aguma akominikana n'abantu b'imboga, uw'ikinga ahagararana n'abantu b'amakinga, kandi uw'imodoka ahagararana n'abantu b'imodoka.
Wa taxi vélo anasimamaka na wataxi vélo, na wagari anasimama na wagari. Mungu anisikie, akupatie kitu kia maana, usimame mbele ya watu ya maana.
Imana inyumve, guhereza ikintu cy'umumaro, uhagarare n'abantu b'umumaro.
Tena haleluya, haleluya.
Amen. Ikintu uronse abantu bakurondera,
Watu wanamtafuta. Mbona unielewe?
ko mbona utari kurantamo.
Kuko kitu kiokipata watu wanakutafuta,
Hariho ikintu uronse abantu nabo barakurondera,
na kuko kitu kionye ukikosa watu wanakuacha.
kandi hariho ikintu ubuze n'abantu nabo baca bakureka.
Sasa Mungu anisikie, uache kukimbia kwa watu,
Rero Imana inyumve, ureke kwiruka inyuma y'abantu.
wewe tafuta tu kitu cha maana, kitu cha heshima, kitu cha valeur.
Wewe rondera gusa ikintu c'umumaro, ikintu c'agaciro, ikintu c'agaciro.
Watu batakuya kwenye huko na bataanza kuita nyakubahwa.
Abantu bazoza aho uri, bazotangura kuguhamagara ati nyakubahwa.
Arigiuka ukayuba kakubuka
Bakakuvuga bongorera nabo ntibuca.
ariko bugaca bukongera bugaca n'ejo
Uyu munsi barakuvuga ukabura ukugira, baraterana bakavuga kuri ikibazo, nawe wahumura amaso urabubwira, ariko dore Imana igucira inzira, izo ngorane utahamagaye ziragiye zo.
Haleluya. Bakavuga ariko
Ariko bugaca.
yes.
Amena.
Ndio maana nimekuoa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie, kuko batu banazania kama maisha yako itabakia vile,
Reka ndakubwire, hariho abantu bibaza yuko ubuzima bwawe buzoguma gutyo,
banazania kama utaendelea kuwakimbia tu nyuma mgongo.
bibaza yuko uzobaguma ubiruka inyuma gusa.
Leo niko nawatangazia, mwenye aliwakumbuka na si atatukumbuka.
Uno munsi ndabatangariza, uwabibutse natwe azotwibuka. Haleluya.
Oh, turi ku mugambi w'Imana. Oh, turi mu mugambi w'Imana. Oh, turi ku mugambi w'Imana. Oh, turi ku mugambi w'Imana. Turi ku mugambi w'Imana. Turi ku mugambi w'Imana. Haleluya. Sasa huyu Daudi, bandugu yote walikuwa walishamsahau.
Rero uyu Dawidi, abo bavukana bose bari baramwibagiwe.
Nabii Samueli anafika anaambia babake,
Umuhanuzi Samweli arashika abwira papa wiwe
njoo watoto yako wote hapa.
ati aba ni bo bana bawe bose.
Yese anasema hivi, Yese, watoto yangu wote njoo hapa, njoo hapa.
Yesu aravuga ngo abana banje bose ni aba.
Nabii anasema kumbuka kwanza,
Umuhanuzi aravuga ngibuka kwanza,
hakuna tamu mwama alibakia.
nta n'umwe yoba yasigaye.
Yese anaikala na waza,
Yesu ariyumvira, aca aribuka hariho kamwe
akakumbuka kuko kamoya ni kangere kiko nachunga manyama
nakungere
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa walishamsahau.
Bari baramwibagiwe.
Nabii akasema, mie sitaikala, weye Yesu hautaikala, watoto yako wa mkubwa wataikala, shie wote tunabakia na simama mpaka ile yenye iko kupori akuye.
Umuhanuzi aravuga ngo jewe sinicara, wewe Yesu ntabwo wicara, abana bawe bakuru nabo ntibicara, twese turaguma duhagaze mpaka wa wundi ari hariya mu ishyamba aze.
Niko natabiria mtu mmoja, kuko watu penye Mungu anakuya simamisha, kuko watu penye Mungu anakuya simamisha, na wewe uikale.
Ndiko ndahanurira umuntu, hariho abantu Imana igomba ihagurutse, hariho abantu Imana igomba ihagurutse kugira ngo nawe wicare.
Merci Saint-Esprit.
Urakoze Mpwemu Yera.
Ukifika fasi unakutana kuko mtu mwenye unaheshimiaka.
Iyo ushitse ahantu ugasanga hariho umuntu wubaha, umviriza iri jambo, ugashika muri ico kibanza ugasanga wowe uricaye,
Msikie hapa hii neno. Unafika ile fasi unakutana wewe unaikala, na ule mtu mwenye
hama uwo wubaha yicare.
anafanya nini? Unaelewa?
Muratahuye?
Unaelewa?
Muratahuye?
Kuko watu penye Mungu anakuya simamisha mkazi,
Hariho abantu Imana igomba izihagurutse mu gikorwa, hama wewe wicare.
wewe paikale. My God, my God, my God, my God. Nani anaelewa? Nani anaelewa? Kuko watu, kuko watu hapa.
Hariho abantu, hariho abantu, hariho abantu bicaye mu burwayi imyaka, hariho abantu bicaye mu gupanga imyaka, hariho abantu hano bicaye mu nzozi z'imyaka, ariko kuri uno munsi Imana iraje kuguhagurutsa.
Kuko watu hapa. Haguruka, haguruka watu. Balikala mu magonjwa miaka. Kuko watu balikala mu mupangai miaka. Kuko watu hapa balikala mu ndoto za mubaya miaka. Mesiku ya leo Mungu anakuja kukusimamisha. Akarurua. Uliza ile karibu yako.
Baza uri mu ruhande rwawe, uricara cyangwa uraguma uhagaze?
Utaikala wala utasimama? Eh? Sema ndaikala mkiti ya uponyaji.
Vuga ngo ndicara mu ntebe yo ndicara mu ntebe y'akazi, ndicara mu ntebe y'urugo.
Ndaikala mkiti ya kazi. Ndaikala mkiti ya ndoa.
Haleluya!
Sema ndaikala.
Vuga ngo ndicara.
Sema ndicara.
Vuga ngo
Sema ndaikala.
vuga ngo ndicara.
Nani wataikala? Piga vigelegele. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akikusika, akikuikalisha, hata watu wanafanya renyo aye, hakuna mwanaweza kukusimamisha.
Kandi iyo Imana ikwicajije, nubwo abantu bakora inama zingana gute, nta muntu n'umwe ashobora kuguhagurutsa.
Merci Saint-Esprit.
Haleluya!
Kuya papa, kuya, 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 kuya.
Urakoze Mpwemu Yera. Ngwino hano, icara aha.
Ikala hapa. Naona Mungu anakuikalisha muneema ya pesa.
Ndabona Imana ikwicajije mu buntu bw'amafaranga.
Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Mimi naona neema ya Mungu inatembea kwa baba hapa.
Jewe ndabona ubuntu bw'Imana buriko buragenda kuba papa
Wanapokea maenvelope zake.
bakira amaenvelope. Haleluya!
Sakarabasa.
Haleluya!
Sakarabasa.
Ko
Kote kwenye ulikala mu mateso, Mungu akusimamishe,
hose wicaye mu bibazo, Imana iguhagurutse.
akuikalishe mu neema ya uzima. Inawezekana ulienda kuwaganga
Birashoboka. Wagiye ku baganga baravuga ngo ntibishoboka.
wakasema haiwezekani. Mie niko nasema ibitashobokera bana b'abantu imbere yawe.
Jewe nanjye navuze ngo
Haleluya!
amen.
Bakikwambia haiwezekane, waambie reka kucikiregereka no kwiheba no kurambirwa n'iminsi yo kubabaza mu gihe bavuga ko Alexia, Alexia kidogo.
Bakubwiye ngo ntibishoboka, babwire ngo
Wino, wino, wino. Oh, reka, reka, reka kucikire.
Iko kumpango ya Mungu.
Niho kubw'umugambi w'Imana. Haleluya.
Keti mubaraka zako na Mungu akubariki.
Icara mu mugisha wawe kandi Imana iguhe.
Ikalia wale maadui.
Icarira amazi, icarira ubwo bukene, icarira ubwo burwayi.
Ikalia ile ukosefu. Ikalia ile magonjwa. Sema amen.
Amen.
Mama, bandugu ya Daudi wote
Abo bavukana bose ba Dawidi baguma bahagaze.
wakabakia na simama. Babake na Daudi akaanza sema, nabii, wako unakatala wa kwanza, ule wa mwisho, mama, ile pendo itaifuata hapa.
Papa wa Dawidi atangura kuvuga, muhanuzi, wewe wansi uwa mbere ushize ngaha gusa sumaku, iyo pendo yoyikurikira.
Na mimi niko naambia mtu mmoja hapa, kuna neema Mungu anatia ndani yako sana
Nanjye ndiko ndabwira umuntu umwe, hariho umuntu Imana ishize muri wowe uyu munsi y'abantu kukurondera, abantu kukurondera, abantu bagomba batangure bakurondere, abantu bagomba batangure.
ya watu kukutafuta, watu kukutafuta, watu wanaanza kutafuta, watu wanaanza kutafuta. Pepo rebo shata la shata.
Haleluya, haleluya.
Watu wanaanza kutafuta.
Abantu bagomba batangure.
Mimi naona watu wanaanza kutafuta.
Jewe ndabona abantu batanguye,
Mimi naona matelefoni za nje zinaanza pigiwa, zinaanza pigiwa.
ndabona amatelefone yo hanze atanguye guhamagara, atanguye guhamagara.
Nani mwenye telefoni aseme haleluya?
Telefone avuge haleluya.
Pokea neema. Haleluya.
Amen.
Jamani, Yesu yupo. Kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Nilikuwa ni watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sana na kuanza kutembea. Watu wanashangaa kukuona we mama ukifunguliwa sana na kuanza kutembea. Jamani, ni kweli tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Haleluya! Mtu anakimbia akafika kupori, ilikuwa 13
Umuntu ariruka ashika mu ishamba, hari saa 4,
13.
saa 8, abwira Dawidi,
Akaambia Daudi, biko na kuita.
bariko baraguhamagara.
Unasikia baba?
Urabyumva?
Daudi anafikaka kwao 20
Dawidi ashika iwabo saa 2,
mais 13 bakamwambia simama, biko na kuita.
ariko saa 2 baramubwira ngo haguruka, bariko baraguhamagara.
Akasema nani mwenye ananiita?
Aravuga ati uwo ninde ampamagaye?
Bakamwambia kuna mtu mkubwa,
Aramubwira ati hariho umuntu akomeye, ni umuhanuzi w'Imana, yaje, yahagurukije papa wawe, yahagurukije abo muvukana, kandi yavuze ngo
ni nabii wa Mungu, amekuja, amesimamisha baba yako, amesimamisha bandugu yako, na amesema hakuna mtu mwenye ataikala
nta muntu n'umwe aza kwicara mpaka ushike.
mpaka ufike. Daudi akasema njoo vile.
Dawidi aravuga ati nuko bimeze, sawa.
Sawa. Mwalimu leta akamsimamisha.
Uwamuzanye aramuhagurutsa.
Sasa anaanza kimbiza Daudi.
Atanguye kwirukankana Dawidi, Dawidi aravuga ati buke buke, ni jewe murindiriye.
Daudi akamwambia pole pole, mie njoo niko na chunga. Aya, hausikie.
Ntabwo ubyumvise.
Pole pole, usinikimbize.
Buke buke, nakunyirukansa kuko ari jewe murindiriye.
Mie njoo niko na chunga. Acha niambie mtu mmoja, kuko watu walikusarau.
Reka mbwire umuntu umwe, hariho abantu bagusuzuma, ariko jewe ndabona ubuntu bw'Imana
Mimi naona neema ya Mungu inaleta heshima mu maisha yako.
burazanye icyubahiro mu buzima bwawe.
Mpaka wanasimama kumulango, wanaanza kukulomba audience ya kuonana na wewe.
Bamwe barahagaze ku muryango, batanguye kugusaba uburenganzira bwo kubonana nawe.
Simama, simama, simama papa.
Haguruka papa.
Wanaanza safari.
Batangura urugendo.
Wanafika katikati ya njia.
Bageze hagati mu nzira,
Daudi akasema,
Dawidi aravuga ati yo, je nibagiye umujereti wanjye Topito.
mimi nasahau mshareti yangu. Topito yanje. Akarudia. Huyu mtu akamwambia kwende, tushachelewa.
Asubira inyuma. Umuntu aravuga ati tugende twacerewe.
Daudi akamwambia mimi narudilia topito.
Dawidi aravuga ati je nsubira inyuma kuzana itopito, ndindira.
Subiri. Akaenda.
Arasubira inyuma,
Akarudia akakamata topito.
aragenda, asubira inyuma azana itopito, aragenda.
Akaenda. Sasa anafika kwa huyu mtu, akamwambia tuendeleshe safari.
Ashitse kuri uyu muntu aramubwira ati tubandanye urugendo rero.
Banaenda.
Baragenda, baragenda.
Banaenda. Banafika Safari sasa, tuendeleze safari.
Tubandanye urugendo, tubandanye urugendo.
Mimi niko nakwambia, bale walikuwa walisha kusahau, Mungu atakufanyizia kitu, watasimama wanakusubiria, watasimama wanakusubiria, banaenda banaenda, saba nafika.
Jewe ndiko ndakubwira, ba bandi bari barakwibagiwe, Imana izogukorera iki? Bahaguruka bakurindiriye, baragenda, baragenda. Bashitse,
Yese akaambia Samueli,
Yesu abwira Samweli,
huyu njoo mwenye tulikuwa na chunga huyu.
n'uyu rero n'uyu twari turindiriye,
Eske huyu njoo watakuwa mfalme?
none uyu niwe wombwira agomba aba umwami.
Saba bake na Daudi iko nasema,
Igihe papa wa Dawidi akiriko aravuga, ijuru riruguruka.
mbingu zikafunguka. Merci Saint-Esprit.
Haleluya! Urakoze Mpwemu Yera, urakoze Mpwemu Yera.
Merci Saint-Esprit. Saa yenyewe babake na Daudi iko naongea, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, siongee maneno ya baraka.
Ijuru ryuguruke, ijuru ryuguruke, rivuga amajambo y'umugisha iwawe.
Mfalme mwenye nilitia pakala mafuta, mfalme mwenye Mungu alinituma kwake ni huyu Daudi.
Mwami naje gusiga Mwami Imana yantumye iwawe, ni uyu Dawidi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Canke turabe
Bakaanza jiuliza, ni huyu, ni huyu.
bazotangura bibaze, n'uyu, n'uyu,
Kuko watu watajiuliza, ni wewe, wewe wa Kinama, wewe njoo ulienda Bulaya, wewe Mutakura, wewe njoo mavisa yako litoka, wewe wa Cibitoke, wewe Buterere, wewe wa Jabe, njoo mavisa yako litoka.
Hari abantu bagomba bibaze, ni wewe, wewe mu Kinama, ni wewe wagiye, kumutakura, ni wewe visa yawe yasohoka, wewe mu Cibitoke, wewe mu Buterere, wewe mw'Ijana, ni wewe visa yawe yasohoka.
Mungu akufanyizie kitu kitatangaza majirani, bandugu, barafiki na kartia yote.
Imana igukorera ikintu gitangaza ababanyi bawe, abo muvukana, abacuti zawe na karitsiye yawe yose urimo. Amen.
Nasikia ninabarikiwa sana.
Ndumva rero hezagiwe cyane.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bakakamata mafuta, bakaambia Daudi, piga magoti.
Bafata amavuta, babwira Dawidi ngo fukama.
Walikuwa karibu ya Daudi, bakaanza mwambia, ngoja kwanza, iko sana nabii anajidanganya.
Abari iruhande rwa Dawidi baramubwira ati uretse kwanza, wabona umuhanuzi yibe.
Nabii akasema, huyu ndio mwenye Mungu anataka.
Umuhanuzi aravuga ati n'uyu nyene Imana ishaka.
Piga magoti hapa.
Pfukama.
Daudi anapiga magoti mbele ya baba yake.
Dawidi apfukama imbere ya papa wiwe.
Daudi anapiga magoti mbele ya wandugu yake.
Dawidi apfukama imbere y'abo bavukana.
Nabii anakamata mafuta anemwangia juu ya Daudi, na iko naongea, nasema, kuanzia leo Mungu amenituma nikupake mafuta kuwa nabii wa Israeli yote mzima.
Umuhanuzi afata amavuta ayamena kuri Dawidi, kandi ariko aravuga avuga guhera uno munsi Imana yantumye ndagusiga amavuta kuba umuhanuzi wa Isirayeli yose.
Saa yenye niko napaka Daudi mafuta vile, bandugu yake wote
Igihe bakiriko barasiga amavuta, abavukanyi bose ba Dawidi baca bakubita isari.
wakapiga sarusi. Jamani, acha niulize hivi papa, watakuwa napaka mfalme mafuta, watakuwa biko napaka mfalme mafuta,
Tuti reka mbasuku. Sorry. Bazoba bariko barasiga amavuta umwami, hama bawushira amaboko mu mufuko.
utie mikono mfuko eh? Iyo ni Biblia eh?
Ibyo bintu byoshoboka?
Biko napaka mfalme mafuta, wewe ufunge mikono hivi eh?
Bariko basiga amavuta umwami, hama wewe wifate neza gutyo uduze amaboko.
Wote wakakuwa hivi.
Bose bateye amasari.
Kisha Daudi akaimba nyimbo, ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Hama Dawidi aririmba indirimbo.
Hakuna. Haleluya!
Amen.
Na Mungu akikukumbuka, sikia kitu kinafanya, anakubariki.
Kandi iyo Imana ikwibutse, umviriza ikintu ikora, iraguhezagira.
Na ukishaijua kubarikiwa,
Kandi iyo wamaze kwitwa uwahezagiwe, umviriza iri jambo nako utamu sana.
mana yanje wewe umviriza kakajambo mana kararyoshe cyane. Umviriza kakajambo, Ishe.
Ishaka yuko udandaza.
Pokea neema kukumbukwa na Mungu kwa jina la Yesu.
Kwibukwa n'Imana.
Mungu akikumbukwa na Mungu mama.
Iyo Imana, iyo umuntu yibutswe n'Imana, Imana ikwibutse.
Mungu akikukumbuka.
Iki cyanditswe igitabo ca Yobu,
Kitabu cha Ayubu sura 42
igice cyaho ca 24, 44,
Karande mstari wa karande 42 5.
42, 5.
Haleluya. Kukumbukwa na Mungu.
Kwibukwa n'Imana.
Kuna watu siku ya leo Mungu anataka kumbuka ile ndoto za mubaya.
Hariho abantu kuri uno munsi Imana igomba kwibuka. Ziriya ndoto mbi uyu munsi dushaka kuzonona.
Leo hii tunatafuta ziangamiza. Kuna watu wako hapa jana wakulala na juzi hawakulala na juzi yake hawakulala.
Hariho abantu bari hano ejo batarya, na hirya y'ejo batarya, na hirya ya hirya y'ejo batarya.
Mungu ananiambia, Mungu ananiambia anakuletea siku ya leo usingizi ya mzuri.
Imana irambwiye, Imana irambwiye, irakuzaniye umunsi w'uno munsi itiro ryiza. Haleluya!
Leo utalala vizuri leo.
Uyu munsi uraryama neza.
Aya ya nani hapa simame atende haleluya.
Ninde ari hano haguruka
Tena haleluya kandi. Soma ile andiko inasema nini?
Soma ibyanditswe bivuga iki?
Soma ile andiko mama. Soma.
Reka dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Yobu 42 umurongo wa 5 uvuga ngo: nari narumvishije ibyawe ugutwi, ariko noneho ijisho ryanjye rirakwiboneye.
Yes. Soma tena mama, watu wasikie.
Soma kandi abantu babyumve.
Nari narumvishije ibyawe ugutwi, ariko noneho ijisho ryanjye rirakwiboneye. Amen.
Kiswahili nasema hivi:
Igiswahili kiravuga ngo:
nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia
nari narumvise inkuru zawe mu kuzumva ku matwi,
kwa masikio, mbali sasa jicho langu linakuona.
ariko noneho ijisho ryanjye rirakubonye.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna watu wanaketi hapa wanasikiaka mtu alipata kazi, wanasikia mtu alizaa, wanasikia mtu yuko na amani na mume wake,
Hariho abantu bicaye aha bumva umuntu ngo yabuze, barabyumva. Umuntu yarabyaye, barabyumva. Umuntu bafitanye amahoro n'umugabo wiwe, barabyumva.
wanasikiaka. Wengine wanasimama wanashuhudia,
Abandi bahagurutse bariko barashima Imana yarampaye, ariko wewe amaso yawe ntarigera abibona.
Mungu alinipa pesa, lakini wewe macho yako haijawahi ona. Na siku ya leo hii neno ikuwe yako.
Ariko kuri uno iri jambo ribe Yobu aravuga ngo nahora ndabyumva, ariko noneho hapana saa 9, hapana saa 8,
Ayubu anasema nilikuwa nasikia, lakini sasa hapana kenzere papa, hapana 14, ubunyene ubunyene kibiriraho mwaka kanya Imana iraje kutwibuka.
sasa hivi ubunyene.
Concentre maisha yako mbele za Mungu, kwa concentre. Amen, amen.
Bakonsantre ku buzima bwawe. Amen.
Unaona mwingine iko naona alisi, wengine yuko nalia, na yeye unamwona kwanza anakuwa hivi,
Ukabona uwundi ariko arasenga, abandi bariko bararira, ariko wewe ugaca ubona atanguye kwiyagaza, akora kuraba bariko bararira, akavuga ati: yo, raba nk'uriya ukuntu ariko ararira, yo bimeze nka uriya muntu atwishe.
anaanza jikoni, anasema yo one kisikile kiko nalia, yo iko sawa ni duru. Hatuko waduru mbele za Mungu, tunajua shida tulizo nazo.
Ntabwo twasaze imbere y'Imana, turazi ibibazo dufise, nta mwana w'umuntu ashobora kudufasha.
Hakuna mwanadamu anaweza kutusaidia. Ndiyo maana tunalia mbele za Mungu usiku na mchana mpaka Mungu atusaidie.
Niyo mpamvu tuza kurira imbere y'Imana ijoro n'umurango kugeza aho Imana idufashije.
Sema amina.
Amen, amen.
Sema amina. Watu ambao mikono yao ilifungiwaka hapa
Abantu ibiganza byabo byugawe hano uno munsi bigomba byuguruke.
leo inaenda kufunguliwa.
Amen.
Watu wenye miguu yao ilifungiwaka hapa, kote kwenye unaingia, vyote vyenye unafanya vinaharibika.
Abantu amaguru yabo yaboshwe, aho ugiye hose ibyo ukora byose bikononekara.
Siku ya leo tunaenda washa moto mwile miguu.
Kuri uno munsi tugomba twatse umuriro muri ayo maguru.
Kila mlozi yote, kila pepo ya kimapepo ya wachawi yenye nafunga maisha yako inatafuta kukuachilia.
Umurozi wese, impemu yose y'impemu y'abarozi yugaye ubuzima bwawe igomba ikurekure.
Kama ni majini,
Nimba ari Tugomba tuzohereza umuriro uyu mwanya.
Kama ni roho ya milimani, sai tunatafuta sukuma moto.
Nimba ari impwemu ya ruguru, uyu mwanya tugomba turungike umuriro.
Nani yuko hapa tena? Haleluya!
Imana atere haleluya.
Kila mwanalala asimame.
Umuntu wese yoba aryamye abyuke.
Kama mtoto yuko hapo, mtoe hapo, mtie.
Nimba hariho umwana mu maso yawe,
Tunatafuta ita Mungu aje atusaidie.
tugomba duhamagare Imana izidufashe.
Tunatafuta ita Mungu abadilishe maisha yetu.
Tugomba duhamagare Imana ihindure ubuzima bwacu.
Nataka mahali ulipo ufunge macho yako, uanze waza juu ya maisha yako, na wewe mwambie Mungu, Baba, na mimi unikumbuke, maisha yangu imeharibika, sina wa kunisaidia.
Shaka aho uri, wugare amaso yawe, utangure wibaze ku buzima bwawe, nawe ubwire Imana: Mana, naje nyibuka ubuzima bwanjye bwarononekaye, sifise uwo kumufasha.
Angalia maisha unayoyaishi, nani wako wa kukusaidia?
Raba ubuzima ubayemo, ninde wo kugufasha?
Vyote vinatumikaka vinaharibika, vyote
Ibyo ukora byose birononekara, ibyo ukora byose bica byononekara.
vinaharibika, marafiki wanakukimbia.
Abagenzi baraguhunze.
Ni wakati ya Mungu kukukumbuka.
N'igihe cy'Imana cyo kukwibuka.
Tia mikono yako juu, sema: Baba Mungu, vuga ngo Mana Data, tembea, kaa kimya mahali ulipo, sikia neema ya Mungu.
Shira amaboko yawe hejuru, ngo: Mana Data, hari ubushobozi bw'Imana. Ceceka kuri wumva ubuntu bw'Imana.
Lovi Santa Rabasha
Haleluya.
Montekerebo Shatarabashika. Kuna uwezo ya Mungu inaanza fungua watu hapa.
Hariho ubuntu bw'Imana buriko burugurura abantu hano.
Kila pepo iliyo hapa,
Impwemu yose iri ngaha,
kwa jina la Yesu ninakuamuru sai,
mu izina rya Yesu, ndakwirukanye aka kanya, sohoka mu buzima bw'abantu, sohoka muri uyu mutwe wa mpwemu we.
toka ndani ya maisha ya watu, toka ndani ya kichwa hii. Ewe pepo, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu.
Ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, sohoka muri uyu mutwe mu izina rya Yesu.
Toka ndani ya kichwa, toka ndani ya kichwa. Moto ya Bwana ile inatembea, moto ya Bwana ile inashuka.
Umuriro w'Imana uragenda, umuriro w'Imana uramanuka, ndabona umuriro w'Imana umanuka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ninaona moto wa Bwana unashuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pana watu wanasikia mikono yao, pana watu watasikia mikono yao inawaka moto.
Hariho abantu baza kumva amaboko yawe iriko yakamo umuriro.
Weka mikono yako juu.
Tuzi ibiganza byawe hejuru.
Kila vitu vibaya viliingia mwi mikono sai vinaanza toka.
Ikintu cyose kibi cyinjiye muri aya maboko uyu mwanya gitanguye gusohoka
Vuga ngo Yesu. Kero santarabasha. Vuga ngo kandi Yesu, ngwino tabara. Lora bashantarabonifai. Rito raboshandoroboshike. Ketutereboshatai. Kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Vuga mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila pepo yenye ilifunga maisha yangu siku ya leo ninaiangamiza kwa jina la Yesu.
Impwemu yose yugaye ubuzima bwanjye kuri uyu munsi, jewe ndayirukana mu izina rya Yesu.
Toka maisha yangu, toka maisha yangu.
Sohoka mu buzima bwanjye, sohoka mu buzima bwanjye.
Piga mikono, kimbiza ile pepo. Piga mikono, kimbiza ile pepo.
Iyo mpwemu.
Kimbiza, kimbiza, Tie mkono pale.
Shira ukuboko kwawe.
Pana neema ya uzima.
Hariho ubuntu bw'ubuzima. Mana itanga ubuzima.
Kila misonga yote ya kichawi,
Imisonga yose iva ku barozi, ibintu bibi ngaha, guhera aka kanya jewe ndarekuye umuriro w'ubuzima mu izina rya Yesu.
kila magonjwa, kuanzia sasa mina achilia moto wa uzima kwa jina la Yesu. Anza toka ndani ya mwili, anza toka ndani ya mwili, anza toka ndani ya mwili.
Tanga urusohoke muri uyu mubiri, va muri uyu mubiri, sohoka muri uyu mubiri.
Ewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka!
Wa mpwemu, ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Sohoka.
Kerontereboshaka. Mungu unisikie, watu walio hapa wasitoke na magonjwa.
Yesu nyumve. Abantu bari ngaha ntibave hano n'uburwayi.
Kila mwenye alikia na magonjwa umukumbuke Bwana, umuponye siku ya leo.
Umuntu wese yaje arwaye umwibuke Mana, umukize kuri uno munsi.
Damu yako itembee ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu.
Amaraso yawe agendagende mu bantu ngaha mu izina rya Yesu.
Tunatafuta tena haleluya mara 7.
Tugomba dutere haleluya inshuro indwi.
Utasikia neema ya Mungu inaingia ndani ya mwili yako.
Uraza kumva ubuntu bw'Imana buriko buragendagenda mu mubiri wawe.
Jitayarishe mahali ulipo.
Itegure mu kibanza urimo.
Pana uwezo ya Mungu inaanza shuka.
Hariho ubushobozi bw'Imana butanguye kugendagenda.
Sikia neema ya Mungu hapa.
Hariho abantu bagomba kumva ubuntu bw'Imana hano.
Tena haleluya kane. Perikalaboshatarabashakai. Tena haleluya matano. Lori pereboshata. Rekeputereboshaka. Tena haleluya idwi. Rekatarabashaka. Repetereboshaka. Rikandoroboshaka. Roborekatarabashika. Repepepepepe. Rikatereboshaka. Uwezo, uwezo, uwezo. Uwezo, uwezo, uwezo. Uwezo, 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 uwezo.
Ubushobozi, umuriro, umuriro, umuriro.
Moto, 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 moto. Moto. Yema
Urakoze
kwa kubadilisha maisha yangu.
guhindura ubuzima bwanjye.
Asante kwa kuniponya magonjwa ya miaka.
Urakoze kuko kunkiza uburwayi bw'imyaka.
Asante Mungu kwa maana umetenda makubwa.
Urakoze Mana kuko ukoze ibikomeye.
Jina la Yesu.
Izina rya Yesu, amen.
Amen. Tunatafuta omba maombi ya dakika moja. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wapatie miaka kuishi. Tunawaombea, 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 tunawaombea. Wapatie miaka, wapatie afya, wapatie afya, wapatie afya nzuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Izina ibiganza byawe.
Nyorosha mikono yako, nyorosha mikono ya amani.
Niba bafise amahoro, niba bafise ubuzima bwiza, bazodusenga kandi Imana yabo izodufasha.
Wakiwa na afya nzuri watatuombea na Mungu wao atatusaidia. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu awapatie miaka.
Ugurura akanwa kawe, bwira Imana ibahereze kuramba.
Yo, Mungu iko nasikia, Mungu iko nasikia, Mungu iko nasikia, Mungu iko nasikia.
Oh, Imana iriko irumva, Imana iriko irumva, Imana iriko irumva, Imana iriko irumva.
Baba, asante kusikia maombi yetu.
Mana urakoze amasengesho yacu.
Asante,
Urakoze,
asante,
urakoze,
asante Yesu, asante Yesu,
urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu,
maana umetenda jambo jipya kwa kutenda mambo ya ajabu.
urakoze kukoze bishoboka, ukoze ibikomeye.
Tunakuchapia makofi kubwa na vigelegele.
Amashyi menshi, karuru.
Haleluya! Ukijisikia Shukuru Mungu kwa ajili ya hii maombi.
Niwiyumva Gushima Imana kubw'aya masengesho.
Shukuru Mungu.
Shima Imana.
Mungu anisikie maombi yenye unaomba.
Imana inyumve.